Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana mkali wenu kwanza, hongera kwa matokeo.
Asante baba, asante sana. Nimepiga bodi Tanzania nzima. Kuanza leo mabodi, mambavu, mtoto mwenye mwili nikipita niamkeni, mimi ndo baba yenu. Umesikia? Mimi ndo baba yenu.
Klabu tunapita bure.
Eh bwana, klabu kokote mnapita bure. Sasa hivi nawataka wapigaji ngumi halali sasa. Masa kanichua, haya ni mani. Nasibu kabisa. Eh bwana, mdogo wangu amemloga lakini anapiga ngumi kuliko mimi. Amemloga lakini sio swala. Pambano lijayo namtaka yoyote, aitwa Kiduku, Dulla Mbabe, Mwakinyo, yoyote atakayekaa mbele yangu, napiga na panda.
Mandonga, nataka niambie kwamba jitu la kale raundi ya kwanza tu ameenda chini. Umemsukuma au nini?
Nimemsukuma. Nimesikia kuna kauli imetoka kwa Master, piga jabu jabu yako ile. Pa pa pa, mguu mguu, nini muogopa? Ameogopa. Ta, nitakuja kumuua. Jitu la kale nitakuua. Jitu la kale nitakuua, nilisema nitamuua.
Akitaka rematch vipi?
Sasa mpaka maisha yangu akubali. Yusuf Meleta kali mechi nikawa nitamuua. Yule sasa nitamuua tena. Rematch sitaki, yani nikitabika tena nirudishe chakula mdomoni. Haiwezekani, nataka watu wakubwa sasa hivi.
Umetaja watu watatu pale wakubwa, umemtaja Twaha, Mwakinyo, Dulla Mbabe. Hujamtaja Mandonga.
Mandonga mimi Mandonga namheshimu sana faza. Ana miaka Mandonga ana miaka 79, mimi na miaka 25. Mwanae ananizaa huko anatembea, siwezi kupigana naye. Nataka vijana, damu inachemka, maneno mengi.
Moses Golola akampiga Mandonga vipi aje?
Mganga usimtake ataniloga. Moses Golola ni mganga.
Nataka Dula Mbabe.
Namtaka Dulla Mbabe.
Kwa nini Dula?
Toa
Kwa nini Dula zaidi Dula? Dula umofi Mbabe yule.
baba neno tu hilo. Mimi nataka wanajitambua. Sio huyu jitu la kale ataongea nini? Mwili mkubwa na familia na watoto, mimi hata mtu mmoja hata kusingiziwa sina. Sio ng'ombe za uzazi sina. Nimempiga jitu la kale chai. Raundi ya kwanza. Inaitwaje raundi ya kwanza? Bahati mbaya wapi? Unamtetea kwa mwenyewe jitu la kale, ondokeni basi. Mnamtetea jitu la kale?
Selemani Kidunda umemkataa Selemani Kidunda.
Yule sasa mwanajeshi akiniteka Lugalo pale. Gari yake inajulikana, mtekeni wewe Selemani Kidunda. Kaka Kidunda. Sitaki gomvi na wewe. Sitaki wanajeshi wale.
Sasa tayari ulianza kwenye kwa Kwei Mzungu kwenye kiwanda cha comedy kama wewe. Ukahamia kwenye Bongo Movies kwa Mlela. Leo umeingia kwenye box kwenye upande wa mabouncer umewataja. Sasa safari ni kwenye boxing kweli, si ndio?
Kabisa brother. Next. Hata kama polisi akija, polisi jamii, sio polisi wenyewe, wale polisi jamii, napiga. Yoyote yule kakangu na kambeta wewe. Yoyote ba mdogo.
Bwana kocha.
Naam.
Siri ni nini? Ana makocha wengi huyu.
Kama tulivyoambia, kama Nasibu Ramadhani hapa nilimtrain kutokana na mimi watu wanajua Pacman. Na mimi nimempa vitu vyangu vile ambavyo ninavyopataga ushindi, na mmeona kashinda raundi ya kwanza bila kupata shida yoyote, na watu wote walifurahi kwa siku ya leo.
Mani paki yao.
Bwana Master, shughuli imekamilika. Ndivyo ulivyodhamiria, ndivyo ulivyotegemea raundi ya kwanza tu shughuli hii.
Niliwaambia Mkali ni bondia, Mkali yuko vizuri, Mkali anafanya mazoezi. Hakika nilikuwa najua kabisa kitanuka, kitaumana, kwa sababu ngumi sio nguvu, sio kuwa na mbavu. Ngumi ni akili, timing. I swear to God, huyu dogo akifanya mazoezi serious, nikisema ni mtrain serious, anaweza akapigana akawa bondia pia mzuri sana. Yani akawa anacheza kama mabondia wengine wanavyocheza, kwa sababu ana experience ya karate. Nimemfundisha karate muda mrefu. Lakini pia nawashukuru vijana wangu wasaidizi kama Nasibu Ramadhani, pia amemsimamia kwa mazoezi hapa hapa nyumbani kwetu Faith Heroes Fitness Club, amehakikisha anafanya vizuri. Lakini mshukuru babangu Juma Master Juma Ntuve kwa kuja kuongeza nguvu na tekniki nyingi kwa vijana. Bila kusahau kuwashukuru wafanyakazi wangu wa Faith Heroes Fitness Club, nawapenda sana, nawapenda sana. Lakini bila sijasahau, tulia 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 mwandishi wa habari. Bila kusahau waandishi wote wa habari Tanzania. Hakika mna love ya ukweli, mnanisupport sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie. I really nafikiria kutafuta msanii mmoja nataka wapige Bongo Flava.
Alikiba na Diamond imekuwaje?
Alikiba na Diamond naona bado masuala yako mezani, lakini naona Diamond kumpata kidogo imekuwa ngumu, lakini Alikiba yupo, yuko tayari. Alikiba yeye yuko tayari.
Mkali wenu IP inakuja sasa. Uliniahidi watu wafanya mazoezi kama nikimaliza hili project mpya inakuja ya muziki.
Yaani sasa hivi sasa kuongea sana, sio kuzungumzia IP, lakini leo niliwaambia kwamba jamani, yule ajui ngumi. Mimi leo, yani leo nimeumia kwa nini round ya kwanza nimempiga, lakini kiukweli kabisa this is a serious. Yule nataka niende kumpiga kweli kabisa. Leo ndio maana nimeingia sijacheka cheka leo. Nilikuwa niko very serious.
Nilikuwa nataka nimwonyeshe kwa mdogo wangu, mimi napiga ngumi. Nasibu sio mjinga. Mzee huyu katoka Kondoa akaja hapa kaka, sio mimi napiga ngumi na niko serious na nataka kina Mwakinyo. Ba mdogo, sijui unaelewa? Hii KO nampa mdogo wangu huyu anajua ngumi sana, kapiga wale kiuchawi tu ba mdogo. Kiuchawi tu mdogo akapiga ngumi vizuri, kascore vizuri.
Mkali wenu
Umeenda wapi?
ulipost Instagram ukasema muda unavyozidi kwenda unaingia uoga.
Wa mbavu umeiona lakini kaka. Yaani kiukweli sio uongo. Sasa ngoja niongee serious. Nilikuwa na mpaka naingia pale. Huyu ananiambia mwanangu twende usiogopi, miguu inatetemeka, nikamwambia kakangu napigaje? Lakini alipiga ngumi hapa nikaona kumbe mwepesi. Lakini ngumi mtu unaogopa ukiwa nje. Ngumi zinatisha. Namshukuru Mungu leo nimempiga jana, nipiga hapa chali ningekuwa ningeongea hivi. Wapi?
Asante sana.
Eh?
Tupo na Jitu la Kale. Pambano limemalizika, umepoteza pambano. Sababu shida alikuzidi wapi?
Sijapoteza pambano kwa sababu ni accident tu imetokea, kwa sababu kwanza nilikuwa na mudu. Umeelewa? Nilikuwa na mudu jinsi alivyokuja yeye mimi nishamjua, umeelewa? Ndio maana kwa niumize kichwa. Nilikuwa na scape vizuri, umeelewa? Nilikuwa namtafuta mwacha endelee kuja. Sasa wakati na scape na udini, bahati mbaya tu mguu, kwa sababu ni accident, sijapigwa na hajanipiga.
Lakini silikuwa ngumi ambayo imekukuta ikasababisha uende chini.
Hapa sio ngumi.
Kumbe ilikuwa nini imefanya uende chini upepo?
Haja ngumi ile sio upepo chief. Ila alivyokuja wakati narudi na scope kurudi nyuma. Sawa? Katika scope kurudi nyuma mguu ukakanyaga vibaya. Umeelewa? Kama kuta pale nilivyotoa chini, hana ngumi ya kunidondosha. Yaani ngumi ya kunipiga jitu nikadondoka hana.
Yeye amesema alikupiga ngumi ya kidevu shehe ukaenda chini.
Wazee, kwani clip si zipo? Eh? Kwani clip si zipo? Kila mtu sasa akaangalia clip akaangalia kwamba kuna ngumi alinipiga ikanigusa. Eh? Hivi hicho kidevu ambacho kunipiga mpaka kikaenda chini kwa mdomo wangu uliokuwa nao huu hapa. Ningeweza kuzungumza hivi kitu? Kama endapo angenipiga kidevu mpaka niende hivi mwili huu mpaka nipige niende chini bro.
Aseme na
Sio kweli.
amesema yupo vizuri kwa sababu anataka mabondia wakubwa kama akina Twaha Kiduku, hiyo inadhahirisha wewe umuweze hata kidogo.
Hizo ni propaganda za maneno. Hana uwezo huu. Yaani kwanza hata jitu mwenyewe haniwezi. Yaani kivyo vyote niko tayari hata kwa kurudiana.
Unataka ni mechi?
Yes, niko vizuri.
Yeye amekataa, amesema hawezi kupiga.
Hajanipiga. Aliwapiga wale wengine, mimi hajanipiga. Si maongezi yule si mtu wa vichekesho, yule si mchekeshaji.
Amesema yupo rasmi katika boxing.
Yule ni mchekeshaji. Umeelewa? Mimi hata kihitaji, sawa? Tukae mezani mimi narudi na namtwanga vizuri. Umeelewa? Kutangaza ushindi hali watu wameongea ushindi lakini mimi hajanipiga. Magemu mangapi mnaona ambayo yanakuwa yanaharibika? Kwani ile game ambalo lilitokea extend la Katompa na nani Kidunda, alipigwa Kidunda?
Sasa Jitu.
Alipigwa. Ilitokea hitilafu, mtu aliumia.
Sasa Jitu, kwenye ngumi sio upigwa mpaka ulie ng'aa.
Sasa mimi nimepigwaje?
Mchezo wa ngumi ni mahesabu. Kwa sababu umefika chini, umeshindwa kuendelea, haukuanguka mwenyewe, maana ulikuwa kwenye mchezo.
Nilikuwa naweza kuendelea, niliangalia kwanza afya ya mguu wangu.
Kanuni na mbeba. Yaani sasa matokeo unayakataa kama umepigwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ningerudi ningekosa gadi, sawa, angenipiga ngumi, ningedondoka chini, ndio watu wangethibitisha kwamba ndio nimepigwa.
Alafu tungesema umempiga.
Kwa sababu tayari imetokea hitilafu. Umeelewa? Nikaona siwezi, nikaendelea wakati tayari na nini? Nimepata injury ya mguu wangu.
Anasema amepiga mabonsa wote Tanzania na Afrika Mashariki.
Ana jeuri hiyo. Ndio maana nimesema kama anahitaji hata ana kihitaji, sawa. Game liandaliwe, games bado zipo. Kwani ndio fight ndio mwisho hii? Games haziji kuandaa, sio lazima failures. Popote ambapo kuna sehemu ambayo naandaa game anihitaji mimi naenda. Tena sasa safari yeye sio kwamba sio nini, hata mimi naweza kumuhitaji.
Sasa Jitu la Kale umebeba dhamana, una deni la watumishi misuli wote. Utalipa vipi ile?
Sina deni. Umeelewa?
Alisema kwamba akikupiga wewe utapiga tasnia nzima, na yeye akipiga, na wewe ulisema kwamba ukimpiga umepiga tasnia ya vichekesho na Bongo Movie yote.
Blaza, yale ni maneno yake. Yaani yuko hivi, labda nikwambie siri moja, kitu kimoja. Sawa? Yeye hana uwezo mimi wa kunipiga na mimi hajanipiga. Sawa? Umeelewa? Hajanipiga. Sawa? Hii ni accident imetokea. Umeelewa? Amerusha ngumi, nimescape, mguu umetua vibaya. Sawa? Goti limeteguka, limefyatuka. Kama mnavyoona mpaka sasa hivi nimefungwa. Umeelewa? Sijui umeelewa mpaka hapo.
Tunaelewa.
Alafu mguu huu ndo mguu ambao ni mzima. Mimi mguu wangu mbovu ni huu. Umeona huu? Huu ndo mguu kidogo una tatizo. Umeelewa? Lakini huu ndo ambao alikuwa na uhofia, lakini bado nilikuwa sasa huu ndo ulioteguka, sio huu.
Sasa Jitu tumalize ile.
Kwa hiyo niko vizuri.
Jitu tunataka kumalizia ile kupumzike.
Mkali wenu amesema kwamba anahitaji maboksa kabisa kama watatu. Ukimtizama mkali wenu na watu wanaowahitaji, unafikiri ni sahihi?
Hayo ni maongezi tu. Hana uwezo. Yaani kwanza hana uwezo wa kupigana na huyu mtu yoyote aliyomtaja. Kwa sababu ukimtaja Dula au huyu sijui Twa, sawa? Yaani ameenda level nyingine, labda sijui angesema sijui hao wengine wa chini kabisa. Lakini hata wa chini wenyewe bado. Umeelewa? Kwa sababu kwanza mimi na uwezo wa kuruka naye vyote, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kupanda kwenye ringi. Umeelewa? Lakini bado alishindwa. Umeelewa? Walioangalia hizo dakika hizo sekunde ambazo nimecheza wameona nimecheza vipi. Umeelewa? Tofautisha mtu ambaye siku ya kwanza anapanda kwenye ringi, hajawahi kupanda. Umeelewa? Analitawala vipi ringi? Akiangalia mimi nilivyopanda pale mara ya kwanza. Umeelewa? Nimechezaje? Hii ni hitilafu ndogo tu, na nilikuwa bado na uwezo wa kumscope na ningeweza kumchapa vizuri.
Pole sana, pole sana kama
Bwana kapumzike jitu.
Haina shida, tuko pamoja. Ila tu kwamba ninaomba game.
Asante sana kwa muda wako. Haina noma.
unaomba game tena.
Nahitaji nirudie naye.
Faitana
Tutaongea na Shairoz na Fairoz arudiane.
Yaani anaandaa game kwa sababu hata hivyo game yenyewe hii sawa, na hakika kumpiga, ndio maana nilikubali kwa sababu nimefanya mazoezi wiki mbili tu. Yaani mazoezi nimefanya wiki mbili. Umeelewa? Lakini bado nilikuwa namuweza kwa sababu najiamini. Lakini ningekuwa kama nimekaa ndani ya wiki, ndani ya miezi miwili nafanya mazoezi, yaani round asingemaliza.
asingemaliza round. Sawa, tunashukuru kwa muda wako.
Umeelewa?
Tunashukuru.
Asante.
Lakini tuko pamoja.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.